Habari za leo mpendwa mtazamaji, bila shaka natumai utakuwa naendelea vizuri popote ulipo. Mimi naitwa Bernard. Karibu sana kwenye chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kuwa utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Somo la leo linasema, je, Mkristo anayo haki ya kuhukumu? Kitu hichi tunapaswa kukitazama kwa jicho la ndani sana, ili tuweze kuelewa, tusikae katika jamii tukisikiliza maneno ya watu kana kwamba eti hapana, Mkristo hapaswi kuhukumu, wewe unahukumu, wewe ni nani? Ndugu yangu, mwanadamu wa kawaida kama ana uwezo wa kuhukumu kulingana na sheria za kibinadamu, inakuwaje mtoto wa Mungu ashindwe kuhukumu kulingana na sheria za kiungu? Kwa hiyo, kuanzia hapo kabisa tunaona kwamba Mkristo anayo haki ya kuhukumu, na nitakuthibitishia kwa maandiko matakatifu. Pamoja na hivyo, tutasoma pia maandiko ambayo yanatumika kwa ajili ya kupotosha watu kusema kwamba Mkristo hapaswi kuhukumu. Lakini pia kama tu wanadamu wa kawaida ambao wamepanga sheria zao wana uwezo wa kuhukumu, inakuwaje mwana wa Mungu asihukumu kulingana na sheria za kimungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Mathayo sura ya 7 mstari wake ni wa kwanza mpaka 2, inasema kwamba msihukumu msije mkahukumiwa nyinyi, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hiyo maandiko hapa yako wazi. Ukisoma vizuri andiko hili mpaka chini kabisa, inaelezea vizuri namna ambavyo wanandugu hawapaswi kuhukumiana. Kwa mfano, ndugu ambaye nipo naye katika imani moja, tunaamini wote ni Wakristo, tunafuata neno la Mungu kulingana na mafundisho ya Kristo kiusahihi, sio wale ambao ni Wakristo bandia, hapana. Tunamwamini Yesu katika usahihi wake. Sina mamlaka ya kumhukumu ndugu yangu, bali ninayo mamlaka ya kumuonya ama kumkosoa. Ambaye nayepaswa kumhukumu ni yule ambaye siye Mkristo. Ninayo haki ya kumhukumu kwa sababu maandiko yanasema kwamba usipomwamini Yesu Kristo tayari umekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo sasa yule ambaye hayuko sawa imani na mimi, ninayo haki ya kumhukumu kulingana na maandiko matakatifu. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi sura ile ni ya 14 mstari wa kwanza hadi 4, inasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu mawazo yake. Huyu ndio mtu ambaye hapaswi kuhukumiwa. Maandiko anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu. Ndio maana nilikuambia yoyote ambaye ni ndugu yangu wa kiimani, sina mamlaka ya kumhukumu. Haijalishi amepitia ama yupo katika udhaifu wa hali gani. Natakiwa kumuonya, natakiwa kumuelekeza, sina mamlaka ya kumhukumu. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Unanielewa? Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amekubali. Wewe unani unaye mhukumu ndugu yangu wa kiimani? Sipaswi kumhukumu, haijalishi madhaifu yake. Na pia mtumishi wa Mungu hapaswi pia kuhukumiwa. Lakini wale ambao ni majangili, majambazi, wanaotumia Biblia kwa ajili ya kuwatapeli watu, wanatumia Biblia kwa ajili ya kujaza mifuko yao, wanatumia Biblia maimani ya Kikristo kwa ajili ya kujinufaisha, tuna kila sababu ya kuwahukumu. Maandiko anasema wewe unani unayemhukumu mtumishi wa Mungu?
Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtumishi wa Mungu wa kweli, hakuna mwanadamu anayeweza kumhukumu isipokuwa yeye mwenyewe Mungu aliyemtuma kazi. Atapoenda kinyume na kazi atamhukumu. Lakini hawa wengine wote tunapaswa kuwahukumu, na ninavyokuambia niko na kuthibitishia kimaandiko zaidi. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Warumi sura ile ile ni ya 14 mstari ni wa 8 mpaka 10, inasema kwamba kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, ama kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Sina mamlaka ya kumhukumu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu pia hana mamlaka ya kumhukumu ndugu yake ambaye ni Mkristo mwenzie. Amepewa mamlaka ya kumuonya. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 12:46 mpaka 50 inasema, alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Ikumbukwe maandiko yanasema kwamba hupaswi kumhukumu ndugu yako, wala mtumishi wa Mungu haupaswi kumhukumu. Ila nikasema ni tofauti na matapeli. Tapeli anapaswa kuhukumiwa, tapeli anapaswa kuonywa, tapeli anapaswa kuambiwa kweli. Mtumishi wa Mungu pekee ndiye hawezi kuambiwa hivyo, kwa sababu mtumishi wa Mungu yasema maneno ya Mungu, hutumwa na Mungu, huleta habari za Mungu, hutangaza kazi za Mungu, hufanya kampeni kwa ajili ya Mungu. Si wale wanaofanya kampeni kwa ajili ya mifuko yao, na wanafanya kampeni kwa ajili ya wao wenyewe, na wanafanya kampeni kwa ajili ya vitu vyao. Hapana, nazungumzia watumishi wa Mungu wa kweli. Sasa huyu ndugu ambaye sipaswi kumhukumu ni nani? Je, ni niliyezaliwa naye tumbo moja? Tunapaswa kujiuliza haya maswali. Niliyezaliwa naye tumbo moja ndo sipaswi kumhukumu? Maandiko anasema mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni kina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Hivyo ambaye sipaswi kumhukumu ni ndugu yangu ambaye nina imani sawa na yeye. Huyo mtu sipaswi kumhukumu kabisa. Na ndugu yangu umeshamfahamu ni nani kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Lakini pia msikie Paulo anavyozungumza juu ya habari hii ya hukumu. Katika kitabu kile ni cha Warumi sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 15. Inasema ya kwamba basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toweni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Kwa hiyo hapa bado habari ya ndugu inasisitizwa, haupaswi kumhukumu ndugu yako. Maanake mtu ambaye una imani sawa naye, huyo haupaswi kumhukumu. Paulo anaendelea kutufafanulia. Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu Ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeacha kwenda katika upendo. Kwa chakula chako usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza na kushuka, nasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Kwa hiyo Wakristo watahukumu, watahukumu na tuna haki ya kuhukumu. Hamjui ya kuwa mtahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Kwa hiyo Wakristo watahukumu hadi malaika. Kwa sasa kama Mkristo atamhukumu hadi malaika, mwanadamu wa kawaida ni nani? Ni wa kawaida tu. Wakristo wanapaswa kuhukumu, lakini maandiko yanasema tufanye hukumu ambayo ni ya haki. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa utukufu. Mungu aendelee kutulinda tukawa pamoja. Amen.